Maneno haya kila wakati tunapoikumbuka neema hii. Himdi na athana na sifa njema zote zinamstahiki Allah ambaye ametuongoza sisi kwenye jambo hili la Uislamu. Na lau kama asingetuongoza sisi tusingekuwa ni wenye kuongoka. Neema ya Uislamu haidirikiwi kwa akili, kwamba kwa sababu una akili nyingi basi ukishakuwa na akili nyingi tu utapata Uislamu. Kuna watu wana akili nyingi, wana maarifa, mafalsafa wakubwa, wataalamu, wavumbuzi wa mambo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa neema hii. Wala neema hii haidirikiwi kwa mali, kwa sababu kulikuwa na watu wana mali nyingi kina Qarun na wengineo, lakini Allah hakuwapa neema hii. Wala neema hii haidirikiwi kwa vyeo. Kuna watu walipata manasib kubwa kubwa, wakina Namrud, kina Firaun na wengineo, walipata manasib za juu kabisa katika huu ulimwengu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa neema hii. Tukapewa sisi watu wanyonge kabisa, pasi na kuiomba, tukazaliwa pengine tukajikuta tuko katika Uislamu, au baada ya kuishi katika maisha yasiyokuwa kwenye Uislamu tukajikuta tumetoka katika usiokuwa Uislamu, katika ukafiri tukaenda kwenye Uislamu. Na pengine wazazi, jamaa ni watu walikuwa na maarifa, Allah hakuwapa neema hii, ukapewa wewe. Kwa ni neema kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.